Basi wewe nenda kwa utulivu. Tumeambiwa imshu wala tasau, tembeeni kwa utulivu, sende mabio, nakimbilia nini? Wewe kama ulikuwa unaithamini hii sala, basi ulikuwa uithamini toka mapema kabla hata adhana. Shetani anatuchezea. Wakati natoka mjini na kuja zangu hivi, nishapita maeneo ya Bububu mbele kidogo, adhana nishaiona ishaanza, nikasimama. Kijana aliyofuatana naye akamwambia, vipi tunasali kabisa? Nikamwambia naam, sala ina usiri wake, sala ina mtihani wake. Ukiiacha kidogo tukasema hawa watachelewa kidogo, nitawai hapo mbele, ndio ushaikosa hiyo. Alhamdulillah, tumeipata sala ya jamaa na sunna ya kablia tumeipata, alhamdulillah. Kwa hiyo tuithamini ile sala, wallahi maisha yako yatabadilika kwa kuithamini ile sala. Tumeambiwa sala inakataza maovu na machafu. Leo ukijikuta wewe kwenye simu yako una peruzi tunatizama machafu, wewe huna sala shekhe, nakwambia kabisa. Ukijiona una peruzi kwenye simu yako unatizama machafu, maana yake kwa mujibu wa ushahidi wa Qur'ani wewe huna sala. Tumeambiwa inna salata, hakika sala ya kweli. Neno as-salata manake ni sala maalum yenye thamani iliyokuwa inatakabaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakataza machafu. Wewe sala yako kama haikukatazi machafu, ndio kwanza ukitoka hapa ukaenda ukakaa nyumbani unaperuzi mwenyewe, umetizama huyu anatembea uchi, huyu anafanya hivi, mwenyewe raha zako. Shekhe, huna sala wewe. Ukifa tutakusalia, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ndo wale fawailul lilmusallin. Hicho ni kipimo Waislamu nakupeni. Ukijiona kuwa wewe ndo kwanza uko kwenye machafu yako, sala haikukatazi yale machafu, wewe huna sala, jijue hivyo. Hicho ni kipimo cha kujipima wewe mwenyewe, hakupimi mtu, unajipima mwenyewe. Qur'ani imeletwa mafunzo yake ujipime mwanadamu, kwa sababu sala ina taathira, na katika taathira za sala ni kuwa inamkataza mtu machafu. Wewe unasali lakini bado wewe ni mjanja, kazi yako kuwaibia watu. Shekhe, wewe husali. Ungekuwa wewe unasali usingefanya hayo. Sala ingekukataza, madamu haikukatazi hiyo si sala. Ukijiona wewe ni mwanamke wa Kiislamu unasali lakini bado ukitoka unavaa mavazi utakayo, unatoka ovyo, unafanya utakavyo, wewe husali, wewe mbabaishaji tu, wewe ni mtu wa hadaa na hutuhadai sisi. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun. Wewe unajidanganya tu unapokwenda msikitini, unaposali, unapovaa makanga yako, unapofanya hivi, umenunua kanzu nzuri ya kike ya kusalia inakuja mpaka chini, mtu akikuona aona huyu shekha wa mkoa, yani sheikhat wa mkoa huyu, huyu mashallah kawa shekhe wa mtaa mzima. Kama wewe haikukatazi machafu, ukikaa pembeni unasengenya wenzio na unafanya machafu ya kila aina, wewe usali, bado hiyo sala yako haijafikia kipimo sahihi. Sala ina vipimo vyake. Kwa hiyo Mtume sala sallam kamfundisha khushu, kwa sababu khushu ndio inayohadithiwa ndani ya Qur'an, kad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, watu waliokuwa katika sala zao ni wanyenyekevu, akili zao ziko hadhir, sio anasali akili yake na puyanga huko na huko inakwenda tu. Shekhe, izuie, jua uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sala lazima itakuwa ina kheri zake. Sala yenyewe kwenye lugha tunaambiwa dua, na kweli ni dua. Wewe tizama sehemu ndogo ambayo Mtume swalla sallam alimwambia thumma sjud hatta tatma'inna sajida thumma jlis hatta tatma'inna jalisa, sujudu mpaka utulie.
Ikishainua kwenye sijida ukae kitako, utulie. Hapa tunasema rabbi ighfirli warhamni, ndio fupi yao, lakini unatakiwa utulie. Rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni. Haya maneno unatakiwa uyaseme kwa utulivu na utulie na uyazingatie maana yake. Ni dua unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi ighfirli, ya rabbi sameh mja wako, warhamni ya rabbi nirehemu, wajburni ya rabbi niunge kwenye mambo yangu ya rabbi, kila panapoanguka na kupanguka na hivi ya rabbi paunge, warfani ya rabbi niinue daraja za kheri pende yako ya rabbi, warzuqni ya rabbi nipe riziki za halali, wahdini ya rabbi niongoze, nipe taufiki ya hidaya ya rabbi, nione njia ya kheri, waafini ya rabbi nisalimishe ya rabbi, nisalimishe ya rabbi, niishi salama, nisipate magonjwa mabalaa, nisipate na mitihani ya hapa na pale ya rabbi, na nikipata mitihani basi ya rabbi nisalimishe katika maisha yangu. Waafini waafu anni ya rabbi, nisamehe mja wako. Hebu tizama haya maneno na uzito wake. Sasa ikiwa wewe unakaa kitako baina ya sijida mbili, ukikigusa tu ngwap, umerudi tena kule kule kwenye kusujudu. Hiyo khushu iko wapi? Tubadilike Waislamu, tubadilike ili sala ilete kheri katika jamii. Sala iwe mtu akitoka hapa msikitini, zile adabu za sala zinamchukua. Muislamu ukiwa kwenye sala, wewe uko kwenye nyuradi na kheri, tuna dua, uko kwenye subra kubwa, unajizuia usizungumzi. Hata ukisikia kuna jambo muhimu linaulizwa pengine, au kuna mtu muhimu kaja na shida na wewe, au wewe ndio una shida naye, sauti ya fulani, basi rejesha akili yako, endelea na hapo. Una hamu angalau umwambie bwana, hebu mwambie ansubiri, lakini unajizuia. Haya matendo unayoyatenda ya kheri na kujizuia yana athari katika jamii yako, yanatakiwa yalee subra katika nafsi ya mwanadamu. Innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa. Hebu yazingatia maneno, innal insana khuliqa halua, mwanadamu ana pupa ya dunia kweli kweli, yuko hivyo mwanadamu. Idha massahu sharru, idha massahu alkhairu manua wa idha massahu sharru jazua, akipata kheri mbakhili kweli kweli, hajui kusaidia watu, hajui kuwahurumia watu, na akipatwa na shida na matatizo anakata tamaa, hata imani kwa Mola wake inapotea. Hizi ndio sifa mbaya za mwanadamu anakuwa nazo, ila wale ambao wenye kusali sala ya kweli. Na hichi ni kipimo. Hizi sifa zilizotajwa hapa wewe unazo? Sasa kama unazo na wewe unasali, maana yake wewe husali. Sijui mnanifahamu? Mwanadamu, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Sifa zao wanadamu ni hizi hapa, ila wenye kusali hawana sifa hizi. Ikiwa wewe unasali na hizi sifa unazo, wewe unasali. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, Qur'ani imeletwa kama ni ukumbusho. Maneno ya Mwenyezi Mungu yako wazi wazi sana, yamewekwa wazi ili yakukumbushe mwanadamu, yakupe mazingatio. Alladhina hum fi salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili walmahrum walladhina yusaddiquna walladhina hum min adhabi rabbihim Mushfiqun. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Hizi sifa zote tukazisome ndugu wa Kiislamu, hatuwezi kuchambua yote hapa, tukazisome. Hii ni Surat al-Ma'arij, tukazisome hizi sifa. Mtu mwenye kusali sifa zake hizi, ana imani, mtu wa kheri, mtu msaidifu katika jamii, ni mtu ambaye anasaidia kila la kheri na anayeshabikia kheri na sio shari. Leo unakuta sie Waislamu tukimwona mtu kateleza tukaiba, tushaanza tena kwenda kuchukua mawe, tena apigwe mawe huyo auliwe. Umepata wapi we hayo? Hivyo ndo dini inavyoamrisha. Hatufahamu hata dini yetu inatuambia nini. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, sala ya mwanadamu inatakiwa iswaliwe kwa utulivu, iswaliwe kwa kuisoma na kuijua vipi aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, iswaliwe kwa unyenyekevu, iswaliwe kwa ilmu. Tumia muda wako, kaa kwenye madarasa usome, uelimike. Umekuta pale darsa ya tafsiri, kaa usikilize darsa ya sira, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaa uelimike, upate kujua sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya mambo ya kheri kama hayo, sala yako itakuwa ina thamani, utakuwa una huruma hata kwa watoto wako. Leo watoto wetu wallahi wengi vijana hata kuswali hawaswali, hawana wazee hawa wanao. Wazee wanasema bwana, hatajua wenyewe vijana wa siku hizi bwana, vijana wa siku hizi, na bado umekaa nao utakuambia uambii. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ni majukumu yetu sisi. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tuisome swala, tuelimike. Hapa nimegusia baadhi ya sehemu tu ili iwe ni kama ni sehemu ya kutusukuma sisi tukutafuta mengine na mengine na mengine. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie amani katika nchi yetu, atujalie amani katika majumba yetu, atujalie amani na kheri kwa watoto wetu na kwa familia zetu na kwa mitaa yetu, atupe kila lilokuwa na kheri na sisi ndugu zetu Waislamu waliokuwa kwa maeneo ya nje, Palestina na mengine yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafariji, awape na kheri. Tuzidi kuwaombea dua, Allah wanusuru. Wanapita kwenye kipindi kizito sana, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Watakaotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awatakabali katika mashuhada, watakaobakia Allah amiminie subra na kheri, na vile vile awape nusra yake. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad. Nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-wahidul ahad al-fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik ya rabbal alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di muayyadan ma'suma ولا تجعل فينا شقيا ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها بعزتك يا عزيز يا رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على اليهود الغاصبين بقوتك يا قوي يا رحيم يا عزيز يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.